Wananchi huwa na matarajio mbalimbali, na ifuatayo ni barua wazi kutoka kwa wapwani kuelekea kwa Rais Mteule Uhuru Muigai Kenyatta, wakirejelea masaibu ambayo wameshuhudia tangu ukoloni na katika utawala wa serikali zilizopita. John Juma anapitisha ujumbe wao kwa njia ya barua.
Rais Mteule Uhuru Muigai Kenyatta. Nitaonekana mchache wa heshima nitakapoanza barua hii bila ya kukujulia hali. Kwa heshima na taadhima ninakusalimu shikamoo. Natumai umzima na mtulivu wa akili unapoendelea na sherehe za ushindi. Imenibidi nikuandikie barua hii siku moja tu baada ya kutangazwa kwako kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Kenya. Hongera. Namuomba Subhana akujalie hekima, ukakamavu na bidii kukabiliana na changamoto za uongozi. Barua hii nakuandikia ili kupitisha ujumbe kutoka kwa wazaliwa na wakazi wa Pwani. La kwanza kwenye orodha ni soko la minazi. Minazi hapa haina thamani sana kwa kukosa soko bora. Mikorosho pia haina faida kutokana na mizozano ya wadau na hata viwanda vimefilisika na vyengine kufungwa. Utalii unatajirisha taifa letu kwa kuleta zaidi ya shilingi bilioni 100 kila mwaka, na fukwe zetu ni miongoni mwa vivutio vya watalii. Lakini rais, utalii huo haujapewa ufadhili wa kutosha ili kuajiri idadi kubwa ya watu. Usisahau hakuna zuri likosalo doa. Utalii huo pia umechangia kudorora kwa maadili ya baadhi ya wakazi wa pwani. Sikwambii ukahaba au watalii wanaowalenga mabinti wa umri mdogo waliolemewa na umaskini kisha wanapewa madola baada ya kutumiwa visivyo. Rais mteule, twatumai utaleta hadhi na ustaarabu katika sekta ya utalii. Umaskini uliokithiri umewaacha wengi wakilala vichakani, mbu wakifyonza damu yao na kuambukiza malaria. Wamenyeshewa sihaba, baridi imewatambalia. Si ajabu utazamapo wenzetu tunagwayagwaya. Tumesalia maskini hohehahe kwa sababu akali ya vitu vilivunjwa-vunjwa wakati matingatinga yalipokuja kubomoa makazi huku pwani. Baadhi wakafurushwa kwa lazima. Naomba nikuonyeshe hizi picha tena. Uko wapi utu? Uko wapi ubinadamu? Rais mteule. Baadhi hapa wamekuwa wakimbizi katika ardhi yao, wamekuwa wanyonge, wasonge, wasokuwa na haki. Haki yao inaliwa na matajiri wenye nguvu na ushawishi wa kifedha au wa kisiasa. Michirizi ya machozi yanayotoka tangu dhuluma hizi zianzie enzi za mkoloni yatosha kuwa bahari. Mbona changu kiwe chetu, huku chao kisalie chao peke yao? Ndio wengi wanaulizana. Umiliki wa ardhi na mashamba ndiyo donda dugu hapa mkoani, baadhi wakikusihi kuwapa hati miliki za mashamba, hata kama ni kusalimisha yote yalonyakuliwa au yalonunuliwa kwa njia haramu. Wanyonge wasema watapokea kwa shangwe taarifa kuwa wanaomiliki mashamba madal basari, yaani makubwa makubwa, watayagawa kwa hiari mashamba wanayomiliki ili angalau kuwapa mahali pa kuzika wafu ambao makaburi yao yanafukuliwa na matingatinga. Rais, usalama hapa upo mashakani. Wakumbuka tarehe 3 usiku mwezi huu, takriban polisi 10 waliuawa kwa njia ya kukatwa kwa mapanga na kupigwa risasi Changamwe na Kilifi. Ikiwa wanaojihami wanauliwa, sembuse makabwela wasoweza kujikinga. Watalii wametekwa nyara si haba hapa pwani. Visa vingi vya ugaidi vimetokea, makundi haramu nayo. Usisahau janga la mihadarati nalo lipo. Kubaliana nami rais, hatua za dharura zahitajika, lakini hatua hizo zisitumike kuhangaisha wasokuwa na hatia. Watoto wengi wamefurahi zaidi ya mno kwamba wataanza kutumia tarakilishi ili waendane sambamba na mfumo wa kisasa wa dijitali. Wanalouliza, je, zitaanza kufika lini? Na sasa tunakupa mwaliko rasmi hapa pwani. Siku utakayoamua tuambie utakuja lini, tuanze maandalizi mapema. Twatumai utafurahia mapishi yetu, mfano matobosha, mahamri, biriani, mbaazi, wali wa nazi, kuku wa kupaka, kisha unywe na madafu. Baadaye tupunge upepo katika ufuo wa Jomo Kenyatta. Pokea salamu kutoka kwa mzee Maadili kutoka Lamu. Sheikh Utu kutoka Kilifi anakuombea maisha marefu.
Bimpenda Raha kutoka Mombasa ashanunua mkeka utakaokalia. Mwari Ngangari kutoka Kwale kwa jina Sharobaro Mrusharoho na kijana wetu anayeishi Taita Taveta kwa jina Bidii Mwang'ombe, wote wanatamani kupiga soga nawe ana kwa ana. Kwa niaba ya hao wote nasema asante. Tafadhali tupe jibu punde upokeapo barua hii. Twasubiri majibu kwa hamu na hamumu. Mie ni wako mpitisha ujumbe.